Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu zangu, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, jaa alhaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuqa. Siku zote haki inapokuja basi batili huwa inakimbia, kwa sababu siku zote batili na haki havikai mahala pamoja. Ndugu yangu, kuna ndugu yetu huyu kama jinsi ambavyo mnavyomuona, yeye ni Mkristo lakini kadhalika ni mchungaji. Kama jinsi ambavyo unavyomuona akiwa ndani ya kanisa lake, ameamua leo kusema ukweli ulio dhahiri kabisa juu ya dini tukufu ya Kiislamu. Bwana mkubwa huyu anathibitisha Uislamu pale ambapo alipokuwa akiwaambia waumini wake kwa maneno sahihi kabisa. Nataka mumsikie namna ambavyo alivyosema. Hivi ndugu yangu, unasemaje kuhusiana na tabia za Kiislamu? Ni tabia za shetani au tabia za Kiislamu ni tabia za aina gani?
Mimi tabia nyingi za Kiislamu ndo tabia za Mungu.
Mashallah, nafikiri mmesikia. Anasema kwa kinywa kipana kabisa, tabia za Kiislamu ndio tabia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena bahati nzuri, baada ya kusema maneno haya akasema neno moja zuri sana katika lugha ya Kiarabu, akasema takbir. Hebu tuambie unasemaje katika sala hili la neno hili la takbir?
Takbir! Takbir!
Tayib, nafikiri amesema vizuri kabisa takbir. Na bahati nzuri akawaambia kuna baadhi ya watu wakisikia takbir wanatawanyika, lakini takbir maana yake ni nini? Hebu mchungaji tuambie maana ya takbir, maana yake ni nini? Kuna mashetani hapa, hebu sikiliza vizuri maana ya takbir namna anavyoieleza.
Eti mnatawanyika tukisema takbiri. Takbiri manake Mungu mkuu. Mungu mkuu. Sasa mkitawanyika kama Mungu sio mkuu, nendeni.
Tayib, kasema jambo zuri sana, lakini mwishoni nataka nikwambie, je, lugha ya Kiarabu kama jinsi ambavyo anamezeshwa baadhi ya Wakristo, wewe mchungaji unasemaje? Lugha ya Kiarabu ni lugha ya majini au ni majini? Hebu tuambie hapo unasemaje?
Kwani aliyewaambia Kiarabu ni majini nani? Kwani hapa nikiwaambia Kiara Nkurumba hamsemi amen? Hiyo mlipandikizwa na wazungu. Kwa sababu wazungu waliona Mwarabu Mungu amefomu moja ya dini inayoweza ikawa na tabia zake, akajua Waafrika mkiiga zile tabia mutatoka mikononi mwa haramia anayeitwa mzungu. Ndio maana najaribu kuwakosanyisha mzungu na lugha na Mwarabu na lugha yake.
Mashallah, kwa ufasaha wa hali ya juu bwana mkubwa anaeleza ukweli ulio dhahiri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akitaka kuwaongoza watu, mara kadhaa huleta watu mfano wa hawa, na watu wakasoma vizuri maalumati kupitia kwa hawa na wakabaini ukweli wa Uislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Shukran sana ndugu yangu, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atie nuru katika moyo wako, utamke shahada wewe na wote walio katika kanisa lako na Wakristo wengine wote ambao mnatufuatilia katika hali ya namna hii. Hebu tutafakari vizuri, njooni katika Uislamu. Matendo mengi ya Uislamu ndiyo matendo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tabia nyingi za Kiislamu ndo tabia za Mungu.
Tunawapokea kwa mikono miwili. Karibuni ndugu zetu, dini tukufu ya Kiislamu, mambo yatakwenda vizuri biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.